Soka Tanzania Bara msimu wa mwaka 2015-2016 unatarajiwa kuanza kutimua vumbi Septemba 12 mwaka huu kwa michezo saba kuchezwa katika viwanja mbalimbali nchini, huku Kagera Sugar wakihamia uwanja wa Ali Hassan Mwinyi uliopo mkoani Tabora ambako watacheza mechi tatu za mwanzo. Mohamed Mohamed anakuja na taarifa kamili.
Habari wa shirikisho la soka nchini TFF Baraka Kizuguto amesema mabadiliko hayo yamefanyika kupisha ujenzi unaoendelea katika uwanja wa Kaitaba ulioko mjini Bukoba ambao ni uwanja wa nyumbani wa timu hiyo.
Timu ya Kagera Sugar ambayo inatumia uwanja wa Kaitaba uliopo mjini Bukoba itacheza michezo yake mitatu ya mzunguko wa kwanza katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi uliopo Tabora. Hii imetokana na uwanja wake kuendelea na matengenezo ambapo walikuwa wanaweka nyasi bandia na bado wapo katika hatua ya katikati, hawajafikia mwisho. Kwa Kagera Sugar alikuwa na michezo mitatu dhidi ya Toto African Septemba 26, atacheza na JKT Ruvu Septemba 30 na Tanzania Prison Oktoba 4. Kwa hiyo hizi mechi tatu za Kagera Sugar baada ya kuchezwa Kaitaba itachezwa katika uwanja wa Hassan Mwinyi na wanaweka nyasi bandia katika uwanja huo ambao wandoa katika shirikisho la soka la kimataifa la mpira wa miguu FIFA. Tuna imani mpaka kufikia tarehe hizo za mchezo huo wa Oktoba 4 zoezi la uwekaji nyasi litakuwa limekamilika, na baada ya hapo Kagera ataweza kurudi kutumia uwanja wake wa nyumbani.
Katika hatua nyingine, Kizuguto amezikumbusha timu zinazoshiriki ligi kuu kulipa ada ya dola 2,000 kwa kila mchezaji wa kigeni aliyesajiliwa msimu huu ili aweze kupata leseni itakayomruhusu kucheza ligi kuu.
Vilabu vimesajili wachezaji wa kimataifa kuhakikisha kwamba wanalipa ile ada iliyokubalika iliyopitishwa kikanuni ya dola 2,000 kwa kila mchezaji ili waweze kupata leseni ya kuwatumia wachezaji hao. Kwa hiyo hakuna leseni itakayotoka bila kulipiwa na leseni zote ziko tayari. Kikubwa, watakapokamilisha zoezi hilo watapata nafasi ya kuwatumia wachezaji wao katika mchezo unaoanza Jumamosi. Kwa hiyo nafasi ni kwao kuhakikisha kwamba pia wanaweza kulitimiza hilo katika muda huo. Na orodha tulionayo tuna wachezaji 29 wa kigeni wakiwemo 7 kutoka klabu ya Yanga, 7 klabu ya Simba, 7 klabu ya Azam, wawili kutoka Stendi, mmoja kutoka Mbeya City, mmoja kutoka African Sports na waliobakia wanatoka katika klabu ya Coastal Union.
Michezo itakayochezwa mwishoni mwa juma hili, Ndanda FC ya Mtwara watakuwa wenyeji wa Mgambo Shooting katika uwanja wa Nangwanda Sijaona mjini Mtwara. Wana Kimanumanu African Sports watawakaribisha Simba Sports Club uwanja wa Mkwakwani jijini Tanga, huku wanalizombe Majimaji wakiwa wenyeji wa maafande wa JKT Ruvu kwenye uwanja wa Majimaji mjini Songea. Azam FC watakuwa wenyeji wa Tanzania Prison katika uwanja wa Chamazi Complex. Stand United FC watawakaribisha Mtibwa Sugar uwanja wa Kambarage mjini Shinyanga. Toto African watawakaribisha Mwadui FC uwanja wa CCM Kirumba, na Mbeya City watacheza na Kagera Sugar uwanja wa Sokoine jijini Mbeya. Jumapili ligi kuu itaendelea kwa mchezo mmoja utakaochezwa katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, ambapo mabingwa watetezi wa kombe hilo Yanga Sports Club watawakaribisha wagosi wa Kaya Coastal Union. Mohamed Mohamed, Azam Sports, Dar es Salaam.